Mkurugenzi wa idara ya msaada wa kisheria Zanzibar, Hanifa Ramadhan Saidi, ametoa msisitizo huo wakati akifunga kongamano la siku mbili kwa wasaidizi wa kisheria lililofanyika katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni mjini Unguja. Amesema wasaidizi wa sheria ni msaada kwa jamii, hivyo uadilifu wao katika kufanya kazi kwa kuihudumia jamii itasaidia kutatua changamoto zinazoikumba jamii.
Mustakabali huo huo wa kuhakikisha kuwa dhana ya kufanya kazi zinatayarishwa kwa ukamilifu, miongozo mbalimbali imeandaliwa ili kuwezesha huduma za msaada wa kisheria zinatolewa kwa ufanisi zaidi. Suala la msaada wa kisheria limetamkwa bayana katika MKUZA na kwamba upatikanaji wa haki ni nguzo muhimu ya maendeleo ya kiuchumi na kupunguza umaskini nchini. Kwa mantiki hiyo, kazi ya wasaidizi wa kisheria katika kuhakikisha wananchi wanapata haki zao ni ya msingi sana.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar UWZ, Salma Saadati, amewataka wasaidizi wa sheria kufungua nyoyo zao katika kuhakikisha wanafanya kazi kwa kutumikia jamii.
Uvunjifu wa haki za binadamu utapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tufungue nyoyo zetu tufanye kazi. Usitegemee malipo hapa. Jenga msingi kwamba kesho Mwenyezi Mungu mimi atakwenda kunilipa kutokana na kazi hii.
Baadhi ya viongozi wa wasaidizi wa sheria wamesema kongamano hilo limeleta chachu katika kujifunza mambo mbalimbali yanayopaswa kuyafanyia kazi katika shughuli zao za kila siku.
Mimi naomba tu kama ni ombi langu, basi paralegals waithamini idara ili manake iweze kuwepo na kufanya kazi zake kama ilivyotarajiwa na majukumu yake na malengo yao binafsi ambayo aliyojiwekea.
Lakini pia kwa upande wa idara ya msaada wa kisheria tunaomba, sisi ni wasaidizi wa sheria, ni watoto bado, wasikereke na sisi tutawafata na tutaendelea kuwafata na kuwapigia simu, wawe na sisi ili kutuongoza kuisaidia jumuiya.
Lakini tunaomba mturuhusu kuja kupiga hodi tena, kwa sababu bado tunawaamini tutakuja. Naomba mtupokee. Lakini tunawapongeza idara kwa muda mdogo sana ambao umetukuta njiani mkatubeba.
Kusaidia jambo moja kwenda mbele, sio lazima akufikishe kwenye malengo yako 100%. Pale tu ambapo wamekufikisha basi pia panastahili kushukuriwa. Kwa kweli wametufikisha pahala kwa kusema kiasi fulani kwamba tunajidai. Tunajidai kwamba tumefika pahala ambapo kidogo.
Kongamano hilo la siku mbili limekuja kufuatia kumalizika kwa mradi wa miaka 4 kwa wasaidizi wa sheria uliokuwa ukisimamiwa na Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar kwa kushirikiana na Umoja wa Watu Wenye Ulemavu Zanzibar UWZ. Malik Shaharani, ZCTV, habari.